Nimeona watu wengine wananipatia lecture mrefu. Lecture mrefu inatoka hapa inafika South Africa. Sijui nini, sijui huyu deputy rais. Hawa watu ambao wananipatia mihadhara, watu ambao wananipatia malecture, hapo awali walikuwa wakubwa wa serikali, walikuwa na viti kubwa kama hii nakalia saa hii. Siku ile walikuwa kwa kiti, sikuwaona hapa Kaanwa. Siku ile walikuwa na kirauni, hawakuleta soko. Siku ya kirauni hawakuleta barabara. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ati saa hii wametoka kwa kiti ndio wamekuwa machampion ya lecture, ati kunifundisha kazi. Waende wakiendanga, waende wakiendanga, waende wasiende, waende wasiende, waende wasiende. Mtu ya mitego aende asiende? Mtu ya mitego akanyange asikanyange? Aende asiende? Wangapi wanasema aende, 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 aende? Hey, yes. Wakati wewe ulikuwa mtu mkubwa, deputy president, hakuna hata kilomita 1 ya lami ulitusaidia tupate. Hakuna hata soko moja ulijenga. Hakuna mradi ya stima ulileta. Hakuna hata shule ulijenga ama kanisa. Saa hii wakati umetoka mamlakani, ndio unajifanya rafiki ya watu ya Mount Kenya, rafiki ya watu wa Tharaka Nithi. Mimi nataka niseme hivi, ndugu ni kufaana, sio kufanana. Ndugu ni kufaana, sio? Ni kweli, si kweli? Ni kweli, si kweli? Mimi wakati tutakuja kuomba kura na Rais Ruto, mimi nitajitetea na maendeleo. Kila constituency nikikanyanga, nitataja maendeleo ambaye nimesaidia ifanyike pale. Sitawaweka aibu. Wale wanashindana na mimi, wale wanashindana na mimi na rais, wakikuja huku muwaulize, siku mmekuwa wadosi, mulileta nini Tharaka Nithi? Mulileta nini Chuka Igambang'ombe? Mulileta nini Mkanwa?